Kuna mambo mawili. Simba wanaamini kwamba Mbweni ndo sehemu pekee ambapo anakwenda kumsulubu Yanga, kumuonyesha Yanga kwamba I am the best, kwa sababu Yanga hajawahi kuwa na matokeo mazuri sana katika ule uwanja, tukiangalia kumbukumbu, sio? Hata akikutana na JKT mechi ya nyumbani huwa wanapata changamoto sana, kama utakuwa na kumbukumbu hizo. Kwa Simba wanaamini kwamba Yanga watakwenda kupata wakati mgumu, lakini chukua haya ninayokuambia leo, kwa namna ambavyo pitch ya Meja Isamuhyo ilivyokuwa katika ubora wa hali ya juu, inampa mchezaji kupata mawanda mapana ya kufanya yale ambayo anayafanya. Simba watakuwa na sababu nyingi sana za kuwaeleza mashabiki wao pamoja na wapenzi wa klabu ya Simba wakikosa matokeo katika ule uwanja, kwa sababu Yanga amekuwa ni mtu ambaye hachagui kiwanja, hachagui shamba. Ni kama mkulima ambaye anaingia shambani akiwa na jembe ambalo halina sehemu ambayo linachagua. Popote pale ambapo unakwenda kumpa, anakwenda kulifanyia kazi. Mkulima bora ni yule ambaye hachagui shamba wala hachagui jembe, ama jembe huwa halichagui mkulima, sio? Sasa mwisho wa siku Yanga ni timu fulani ambayo inaweza kukupa aina zote za mpira unazotaka, na baada ya wachambuzi wengi sana kuisema Yanga, kuzungumza mambo mengi sana, Yanga sio imara, Yanga imekuwa dhaifu, Yanga imeonekana kwamba inapoteza mechi nyingi, Yanga imedraw. Lakini tukumbuke comparison zote ama mfananisho wote unaofanyika haufananishi Yanga na timu fulani, unafananisha Yanga na ubora wake. Swala la kujiuliza, je, Yanga inashiriki ligi kuu peke yake? Hapana, inashiriki ligi kuu na timu nyingi. Kwa nini wakati unasema kwamba Yanga imeshuka daraja husemi kwamba imeshuka daraja kutoka katika ubora ambao sasa hivi labda Pamba wanayo, Singida wanao, Simba, Azam wanao, basi Yanga imeshuka daraja? Unakosa timu yoyote ya kuifananisha ubora na Yanga ili kusema kwamba ubora wake umeshuka. Unajikuta kwamba unachukua ubora wa Yanga uliopita unauleta hapa, unaofananisha na Yanga hii. Hiyo inamaanisha nini? Class amba daraja ambalo Yanga wamelitengeneza katika ligi yetu ya ndani ni kubwa sana, na ndio maana Yanga ikipata wakati mgumu unakuta kwamba Yanga yenyewe inashindwa kuendelea, inashindwa kuendelea kwa sababu inapewa performance na watu wengine, inapewa performance na timu nyingine, inapewa performance na watu wengine ama na timu nyingine ambazo katika uhalisia wanashindwa kucope na ile pressure ya Yanga. Yanga ikiwa imeshuka daraja, imedraw, sawa, imefunga goli moja, imefunga goli mbili, Yanga imeshuka daraja. Lakini Yanga hii ikipata matokeo yaliyo bora, wanaibuka wachambuzi na watu ambao hawaujui mpira, wanakwambia Yanga inanunua mechi, Yanga inaendelea kwenye hali za kwake yeye mwenyewe, yani kwamba inachafua ligi, inaendesha mpira katika hali ambayo haina namna yoyote, yani kwamba wananunua mechi. Mimi huwa napendaga sana kuwauliza wachambuzi wa design hiyo. Yanga ilikutana na Simba ikashinda goli 5. Je, Yanga ilinunua mechi? Juzi Yanga imecheza na Azam ikiwa katika performance bora kabisa. Je, Yanga nayo pia pale ilinunua mechi? Ina maana leo hii Yanga wanazo fedha nyingi sana za kuwasajili wachezaji wakubwa na kuwalipa mishahara mikubwa, alafu still bado waendelee kutumia fedha nyingi kununua mechi, kitu ambacho katika nadharia na uhalisia hakipo hivyo, kwa sababu katika ligi yetu timu pekee ambayo haijapewa mzigo mzito na Yanga ni Azam FC peke yake.
Sawa.
Timu nyingine zote zimepewa mzigo.
Sawa.
Turudi katika swali la msingi.
La msingi, uwanja.
Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, pitch inaruhusu Yanga kufanya mambo yote mazuri uwanjani na Simba kufanya mambo yote mazuri uwanjani. Timu bora ndio itakayo kwenda kutoka na matokeo pale Meja Isamuhyo, kwa sababu Meja Isamuhyo pitch inaruhusu kufanya kila kitu. Hawa mashabiki ni watu wa ziada, ni watu ambao wanakuja kutupa kitu cha ziada, lakini kiuhalisia Wachezaji wakiwa kwenye pitch wanatakiwa kudeliver 100%, na kudeliver kwa wachezaji kwenye pitch hakuangalii kuna mashabiki wangapi, japokuwa mashabiki wana influence yake. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, kosa watakalolifanya ni kuruhusu wanajeshi wao wakawa wachache kwenye ule uwanja, wakajifeel wapweke, kwa sababu kuna wakati Pacome, kuna wakati Allan Okello anahitaji kufeel ile pressure na ambience ya kudaiwa kitu cha ziada kutoka kwa mashabiki wake. Sasa wakiwa wachache uwanjani, hapo unaweza ukasema kuna chochote kinaweza kutokea, lakini kitu ambacho ninakijua, Yanga amesha kwenda Club Africain akiwa anahitaji matokeo, akiwa mpweke katika nchi ya ugenini, na bado akapusha akapata matokeo. Kwa hiyo uwanja sio sababu, ila Simba wanaamini kwamba kwa sababu Yanga anapataga matokeo hapa kwa shida, basi atakosa tena matokeo msimu huu.
Okay. Kuna baadhi ya wadau wa soka wanaamini kwamba kuipeleka dabi Mbweni kana kwamba kushusha heshima ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu ni uwanja ambao unachukua mashabiki wachache ukilinganisha na viwanja vingine. Kwako mtazamo hili likoje?
Of course wanaweza wakawa wako sawa, lakini pia wanaweza wakawa wasiwe sawa. Kuna jambo moja ambalo watu wanatakiwa kulifahamu. Dabi ya Kariakoo ni miongoni mwa dabi bora sana barani Afrika, sio? Na ni dabi ambazo zinaweza kuipelekea ligi yetu kukua zaidi tukiwa tunaelekea AFCON, sio? Kuipeleka dabi Meja General Isamuhyo hakumaanishi ya kwamba dabi yetu ama hii mechi ina changamoto yoyote ama kuna shida yoyote ama kushia heshima, lakini vipo viwanja bora sana ambavyo vingetupa ile ambience ya dabi. Kiwanja cha Meja General Isamuhyo kinachukua mashabiki 8,000 kutokana na maelezo ya msemaji wa klabu ya JKT, sio?
8,000.
Na lakini pia bado kuna marekebisho kwenye eneo la mashabiki. Picha haina shida kama nilivyosema, one of the best.
Kwa mujibu wa taarifa, majukwaa yako sawia yote.
Kama yako sawa basi msemaji asingesema watu 8,000, ni zaidi ya 8,000 kama majukwaa yote yako sawa. Jukwaa ambalo liko nyuma ya goli
Lengo la kurekebisha kuchukua mashabiki zaidi ya 8,000.
kama wamesharekebisha na watakuwa wamerekebisha ndani ya hizi siku chache, then bado ambience ni nzuri, uwanja mzuri, unaweza ukatupa tunachokitaka. Ila ingekuwa ni amri yangu mimi, ingekuwa ni amri yangu mimi, dabi ya Kariakoo bado ingechezwa Zanzibar,
Kwa nini Zanzibar
kwa sababu kwanza tuna uwanja ambao unachukua mashabiki wengi 15,000, kitu ambacho licha tu ya uwanja, hata ambience ya ule uwanja inaipa value dabi.
ambao 15,000 nadhani?
Japokuwa unaweza ukasema dabi haiwezi kushuka heshima, kinachoishusha heshima ni content inayopatikana kwenye dabi. Ina maana kwenye pitch tuna focus. Pitch iko sawa? Yes, iko sawa. Haya mambo mengine yanabaki ni kama sababu za ziada. Ila kwangu mimi Meja General Isamuhyo ni moja ya pitch bora sana na zina deserve kuibeba dabi, na kama kuna marekebisho basi ni madogo madogo, lakini hii inatakiwa kuwa wake up call kwenye hivi vilabu viwili kati ya Simba pamoja na Yanga, kuamini ya kwamba sasa ni wakati sahihi ya wao kuwekeza katika viwanja vyao wenyewe. Naamini Yanga leo hii ingekuwa na kiwanja kinachochukua wachezaji kama mashabiki kama 100,000 ama 50,000 ama 60,000 au 80,000, Simba wangekuwa na kiwanja design hiyo, tusingekuwa tunazungumza haya tunaozungumza. Ingekuwa ni home ground, neutral ground, kila kitu kiko sawa, tunakwenda kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa ni wakati sahihi wa klabu ya Simba na Yanga kuanza kufikiria namna gani ambavyo wanawekeza kwenye hivi viwanja ambavyo viko nyumbani.
Kwenye mechi ya pili ya Mbweni, timu gani pia unaipa nafasi ya kufanya vizuri? Kwa sababu ni mechi ya ligi kuu hiyo.
Bado favorite ataendelea kuwa Yanga hata kama akipoteza katika mechi ya dabi ya fainali. Favorite atakuwa Yanga kwa sababu gani? Kwa sababu katika ligi hii bado hajapoteza mechi hata moja, na anaonyesha ubora wake katika kila hali ambayo anaifanya, sio? Na katika hichi Yanga ataendelea kuwa favorite kwa sababu kwanza ni bingwa mtetezi, lakini pia amemfunga Simba mara nyingi sana, zaidi ya mara 6, sio? Lakini pia amedraw naye mara ya mwisho na anakwenda. Kwa hiyo anayetakiwa kwenda kufuta uteja ni Simba, ila Yanga anataka kwenda kuendeleza ubabe kutokea pale. Kwa hiyo anayeingia na tension na pressure kubwa ni Simba. Mbili, yeye pia Yanga anaongoza ligi kwa pointi 5.
Hata akifungwa na Simba bado anakuwa anaongoza ligi kwa pointi 2, sio? Kumbuka pressure ambayo anayo Simba, nikipoteza mchezo huu gepu la pointi limekuwa ngapi? Pointi 8. Ninakwenda kuzirecover wapi ili huyu afungwe, na atafungwa na nani kama mimi nimeshindwa kumfunga? Kwa hiyo Simba anaingia katika mechi hii akiwa na pressure kubwa zaidi ya kupata matokeo kuliko vile ambavyo Yanga yupo. Yanga anaweza akaenda akacheza akiona yote yameshindikana, kama timu kubwa, ngoja nitafute suluhu. Nikitafuta suluhu, hii suluhu ninayoitafuta inanipa gepu ya pointi 7. Gepu ya pointi 6. Hizo ni mechi 3, ni mechi 2. Je, wapi ama nani mwingine ataweza kumfunga Yanga kama mimi nimeshindwa kuchukua pointi 3? Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia mentality ya pande zote mbili, kila mmoja anakwenda akiwa amechanga karata zake kuona kabisa namna gani ambavyo anaweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kitu kimoja. Bado Yanga yuko katika nafasi nzuri, anaweza akafanya chochote kile. Simba yuko katika nafasi nzuri, ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, lakini swali linakuja, yeye akishindwa kufanya hicho ambacho anataka kufanya, ni nani mwingine katika ligi kuu ataweza kufanya hicho? Ndio swali ambalo Simba ataondoka nalo, na wapi Yanga atakwenda kuzidondosha hizo pointi ili yeye azirikave. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninaendelea kusementi pale pale kwamba Yanga anayo game time nzuri, na akizichanga karata zake vizuri anaweza akaendelea kusogea ile ahadi yake ambayo ameweka kwamba nataka nimfunge Simba zaidi ya mara 10.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.